Kwa hivyo tunatoka na umegusia hapo kwamba utotoni, shule, sekondari, tunapokuwa tunasoma tukiwa wadogo, wakati mwingine hatuna uelewa mkubwa. Ni changamoto zipi unafikiri unakumbuka nilipokuwa nikienda shule hiki kilikuwa kinanitatiza, na ulifanya nini kukabiliana nacho?
Okay. Nachokikumbuka kwenye shule ya msingi, kama alivyosema babangu alikuwa mwalimu. Sasa mimi nilikuwa mfano, tukifanya utovu wa adabu darasani, darasa ambalo mimi niko, akifika hauliza na sasa Samia njoo, na nikitoka ananitandika fimbo za kweli kweli. Akisha naambia wanafunzi, mmemuona huyu? Ndio. Anaitwa nani? Samia. Samia nani? Samia Suluhu. Suluhu mwenyewe ndio nani? Wewe nani mwalimu? Sasa mtoto wa mtu mwingine afanye ujinga kama huu, mtanijua mie nani? Kwa ilikuwa ni mfano wa kupata adhabu kwa kuweka nidhamu kwa wengine. Hilo siwezi kulisahau siku zote. Hiyo ni kwenye primary. Lakini nilipofika ngazi za chuo, chuo changu cha kwanza nilifanya Advanced Diploma in Public Administration, ilikuwa IDM Mzumbe. Mpaka mwaka 83 sikuwahi kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Zanzibar, Dar es Salaam, nazunguka Dar es Salaam yote. Lakini ilipaswa niende Morogoro na nilikwenda mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo nilipofika IDM chuoni, nikapokelewa, nikaangalia kile chuo kilivyozungukwa na milima, na unajua IDM iko kama kwenye kibakuli, juu ni milima tu. Sasa nikaa najiuliza, sasa hapa likitokea la kutokea nakwenda wapi? Nakimbilia wapi? Basi nikajiona naanza kulia. Nikalia bure bure tu, nafikiria nyumbani na kule niliko. Nakumbuka kulikuwa kuna matron Mama Komba. Kaja akasema, we Mzanzibari unalia nini? Sikumwambia nalia nini. Basi akanibembeleza tu, nyamaza nyamaza nyamaza. Wewe umekuwa mkubwa sasa, hamna kulia na nini na nini. Basi nikaanza kukaa, nikazoea maisha ya chuo. Lakini nakumbuka siku yangu ya kwanza chuoni, nilikuwa kama yule mtoto mdogo anayekwenda shule siku ya kwanza. Si wanalia, na mimi nililia chuoni. Lakini nililia, nasema huku nilikokuja ni wapi? Likitokea na kwenda wapi? Huku nina nani? Kwa hiyo hilo nalo siwezi kulisahau katika safari yangu ya masomo. Lakini ukiacha hayo, nimeflow vizuri tu mpaka hapa nilipofika.
Hebu tukae hapo kwenye hofu na
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni baa kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.